Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, leo tunamalizia sirat hadha alhabibu ya muhib, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darsi namba 32. Tayib, tuniona vipi Sayyidina Umair ibn Wahab vipi kaslim, na vipi ni kuwa ghazwat Bani Qainuqa, na vipi wakatolewa kutoka Almadina Munawwara wakaenda njia za Sham. Na pia zinitokea vitu vingi kabla ya ghazwati Uhud, na katika vile vitu vilitokea, ilitokea ghazwa inaitwa ghazwat Suwaiq. Ghazwat Suwaiq, kwanza Suwaiq aina ya tende, lakini zile tende mbaya, sio nzuri. Sababu yake hii ghazwa, Abu Sufyan mnamkumbuka yule alikuwa alichukua kafila akakimbia akafika Makka kwa ile kafila, na ilikuwa hiyo sababu ya kafila ndo sababu yake ya ghazwati Badr. Subhanallah, Abu Sufyan alivyoona vipi Quraish wakubwa wao wanikufa katika Badr na vipi wanishindwa katika ile vita, akatoa nadhir. Nadhiri yake ilikuwa kama hakogi kabisa, wala haweki mafuta yoyote mazuri, wala hawagusi mwanake mpaka achukue kisasi kwa Waislamu. Na kweli katika mwezi wa Dhulhijja, katika ule ule mwaka wa pili ilivyotokea Ghazwati Badr. Ghazwat Badr ilitokea Ramadhani, hii ilitokea Dhulhijja. Yani kachukua jeshi yake Abu Sufyan akaenda mpaka Almadina Almunawwara. Usiku kafika Almadina Munawwara. Sasa nataka habari, anaogopa kuingia Almadina Munawwara, akataka habari. Nani watamletea habari? Akaona Wayahud wale wako ndani ya Almadina watamletea habari. Angalieni vipi Wayahud makhabithi na vipi hawana ahadi kabisa. Subhanallah. Akaenda kwa mmoja wa Wayahud anaitwa Huyay ibn al-Akhtab. Huyu Huyay ibn al-Akhtab akaogopa alivyo, manake akamwambia mimi siwezi kufanya chochote kwa sababu naogopa ilivyotokea kama ilivyotokea Banu Qainuqa. Akaenda kwa mwingine anamuulizia, anaitwa Salam ibn Mushkam. Huyu Salam akaenda akampa habari zote za ndani ya Madina Munawwara na vipi Waislamu na jeshi yao na kila kitu. Abu Sufyan akaenda akaanza anataka kuingia, akaingia yani mwanzo ya Madina Munawwara zilikuwa ziko mabustani na mazara za mitende. Almuhimu akaingia katika bustani, alikuwa yuko mmoja katika Waislamu na Ansar na rafiki yake, wakawaua na wakachukua zile tende, na tende zilikuwa aina ya hiyo suwek, yani tende sio nzuri sana. Na huyu Muislamu subhanallah alikuwa bado hajafa, yani roho yake bado haijatoka, akaanza kupiga makelele, ikafika sauti yake kwa Waislamu wale ndani ya Madina, wakampelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakatoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba upesi, wakavaa nguo zao za vita upesi, wakatoka wakaenda pale katika ile mazraa na bustani ile yuko yule Muislam, wakamkuta kashakufa yeye na rafiki yake. Wakatoka nyuma ya Abu Sufyan, na Abu Sufyan alikuwa nayo watu 200 na yeye, na zile tende wanazibeba nyingi sana. Sasa wakawa wanahisi kama hawawezi kukimbia, yani wakazitupa zile tende katika njia zote. Ndio hivi ikaitwa Ghazwat Suwaiq kwa sababu ya ile tende. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabaki anawafuata muda ya siku 5, lakini Abu Sufyan na wenzake wakakimbia. Subhanallah. Baada ya siku 5 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarudi, hijatokea vita yoyote, ndio hivyo ilivyotokea. Masahaba sasa wakaona, wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hal itahesabika kama tunitoka katika vita, yani ghazwa, yani manake hatujapigana, haijatokea kitu, just tunienda, yani siku 5 tuko njiani. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inakuhesabieni kama mnitoka katika sabilillah. Jamani, angalieni, wekeni nia nzuri, wekeni nia nzuri katika chochote. Mara nyingine amal ndogo, lakini nia ikiwa kubwa, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa thawabu kubwa. Na mara nyingine amal kubwa, lakini nia inakuwa khabithi, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa haikupi katika ile amali yako chochote, kwa sababu nia yako ilikuwa khabithi. Kwa hiyo tuweke nia, nia zetu ziwe safi, nia zetu ziwe kubwa, Nia zetu ziwe lillah subhanahu wa ta'ala, ashan Allah subhanahu wa ta'ala atupe khair, na tutakuja siku ya Kiyama tutaona labda amali hatujafanya, ha? Labda sisi tunadhania inno hichi kitu kidogo, lakini tutaona insha Allah hasanat kama majabali kwa ile nia yako. Kisha kabla ijatokea ghazwati Uhud, yani bain ghazwat Badr na ghazwati Uhud, ikatokea mambo katika ile kitu ilitokea, kafariki sahabi mkubwa anaitwa Uthman ibn Mad'un radiyallahu anhu. Uthman ibn Mad'un, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamuita Faris, alikuwa anaitwa Faris Nabii sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, aliugua sana na alikuwa anamtizama sahabia anaitwa Umm al-Ala, na wanisema labda Ummu Muadh, lakini alikuwa anaumwa sana, akisha kafariki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamsifu sana Sayyidina Uthman ibn Mad'un, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa amri azikwe katika pahali inaitwa Baqia al-Gharqad. Hii Baqia al-Gharqad ilikuwa ina miti karibu ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-Masjid an-Nabawi. Akawa yeye mtu wa kwanza anazikwa katika Baqia al-Gharqad ndio Sayyidina Uthman ibn Mad'un. Baadaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema watu wote wale watakuja baada yake watakuwa wanazikwa karibu yake yani. Ndio ikaanza makbara ya al-Baqia al-Gharqad. Ukienda pale msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama unienda ukazuru ukautembea Mtume ulipata, yani utaona kuna makbara karibu ya msikiti inaitwa makbara Baqia al-Gharqad. Hii makbara iko masahabi 10,000 wanizikwa pale, athar pahali katika ardh, subhanallah, ina masahabi 10,000 ile pale. Na taban katika sunna ukienda msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baadaye unaweza kwenda katika makbara ya al-Baqi' na ukaombea dua. Na taban Rasul sallallahu alaihi wasallam kamsalia Sayyidina Uthman ibn Mad'un, na akachukua baada ya kumsalia wa alivyozikwa, akachukua baada ya kuzikwa akachukua michanga mitatu kwa mkono wake, yani akachukua mchanga wa kwanza akautupa, kisha mchanga wa pili akautupa katika kaburi ya Sayyidina, na mchanga wa tatu akautupa hifna min at-turab. Ndio ikawa sunna ikiwa katika ziara au kwa kumzika mtu, watu wanachukua mchanga wanautupa katika ile kaburi. Kisha mke wa Sayyidina Uthman ibn Mad'un radhiyallahu anha kamuona Sayyidina Uthman ibn Mad'un kakaa katika kama nahar inakimbia chini yake. Akaenda akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama akamuona kakaa yani na nahar inakimbia chini yake. Akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, hii amali yake salih. Angalia ni amali salih ikiwa nzuri, ikiwa safi, ikiwa inakuwa kama nahar, inakuwa inakimbia mpaka siku ya Kiyama. Tunaingia alan mwaka wa tatu alhijra. Angalieni vipi tunaenda na sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwezi mwezi, mwaka mwaka, kwa sababu tuishi naye, tuwe naye, tuwe kama tunamuona, kama tuko nao. Subhanallah. Ilivyoingia mwaka wa tatu ya hijra, inifika habari kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ziko kabila mbili za Waarabu wanaitwa Banu Sulaim na Banu Ghatafan. Hii katika kabail zina nguvu sana na zina hatari sana kwa Waislamu na Almadina Munawara. Hizi kabila walikuwa wanaanza kujitayarisha, wanataka kuingia Almadina Munawara wapigane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa kashasikia habari na alikuwa ishamfikia habari kama hawa wako wanajitayarisha kwa sababu waingie Almadina Munawara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katikati ya Muharram wa mwaka wa tatu ya Hijra akaenda katika kabila ya Banu Sulaim na jeshi yake, na alikuwa luwa ile bendera kapewa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Akafika paka kwa Banu Sulaim, walikuwa wao wako wanajitayarisha, hawajadhania kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atafika. Subhanallah, wakakimbia. Taban walivyokimbia wakawacha vitu vyao, farasi zao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoingia akachukua vitu vyao na akachukua mangamia juu ya 500 ngamia na ghanaim nyingi sana. Subhanallah, akawakatia masahaba, na taban ikachukuliwa al-khums ile tano ikapelekwa nyumba ya Bait Mali al-Muslimin ya Inaitwa Bait Mali Muslimin, yani nyumba ya pesa, yani ile kama Central Bank. Subhanallah. Almuhim, na katika vitu vilitokea pia, najua kama Quraish wanaishi katika biashara, kitu kikubwa sana biashara yao, na hasa biashara ilikuwa katika ile inaenda Sham. Allah subhanahu wa ta'ala akasema rihlat ash-shitai was-saif, na ilikuwa lazima wao wakitoka Makka wapite Madina Munawwara, au wakitoka kutoka Sham lazima wapitie njia yao katika Madina Munawwara. Sasa ikawa kuna hatari kwa zile kafila zao, kwa sababu wakipita pale njia za Madina Munawwara walikuwa Waislamu watakuja watawateka na wanachukua biashara zao. Abu Sufyan katayarisha biashara kubwa, akaanza kufikiria maanake hii biashara kubwa ya Quraish ilikuwa inayo 100,000 kwa fedha, 100,000 fedha, subhanallah. Akawa anaona akipita ile njia ya Sham Waislamu wataingia watachukua biashara yao na watawateka. Akawa anafikiria aende njia gani? Akaona kuna njia kama unaenda Iraq lakini unakuja kwa nyuma kisha unafika katika Sham, njia kidogo refu lakini amani. Kisha akamwambia watu hamna mtu anatoa siri, kimya kimya. Na kweli akatoka Abu Sufyan na biashara yake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anataka afadhihike. Siku moja mmoja katika Waislamu anaitwa Sulaiq, huyu ana rafiki yake kafir anaitwa Naim ibn Mas'ud. Kumbukeni ile name, jina Naim ibn Mas'ud, jina ya Naim ibn Mas'ud maanake litakuja pia mbele. Walikuwa wako wanakunywa pombe. Taban hii kabla ilivyoshuka ayati ya inaharimisha kunywa pombe, wanakunywa, ila Naim ibn Mas'ud kalewa, akaanza naye kalewa, anahadisia kuna kafila ya Abu Sufyan wanibadilisha njia, wanaichukua njia nyingine. Sulaiq alikuwa yuko macho, akaanza kumuuliza, anamuuliza habari, na yule jamaa anatoa habari zote. Ala tul Sulaiq akaenda akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala tul akatayarisha jeshi saria. Na nikisema saria, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajashuka katika ile ghazu ile, hajapigana, ali bas sahabi. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hayuko nao, ndio inaitwa saria. Ikisemwa saria, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayuko nao, yuko bas sahabi. Na ikiwa ghazwa, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko nao. Almuhim akatayarisha hiyo saria. Alikuwa Sayyidina Zaid ibn Haritha, yeye ndo mkubwa wao. Akaenda Sayyidina Zaid ibn Haritha katika njia ile Abu Sufyan kaichukua, wakawa wanaongojea Abu Sufyan na wenzake na ile kafila. Taban wakafanya kamin, yani wanijificha. Abu Sufyan anapita na kafila yake, Sayyidina Zaid ibn Haritha na masahaba wakawaingilia, wakachukua kila kitu katika ile kafila, lakini Abu Sufyan na rafiki zake wakakimbia. Sayyidina Zaid wakachukua, wanakwambia hizo 100,000 katika fidha 100,000 wanichukua, na ghanaim na badaya na mangamia, subhanallah. Lakini Abu Sufyan na wenzake wakakimbia, hawajaweza kuwafata. Wakarudi Sayyidina Zaid ibn Haritha na wenzake wanifurahi, wanichukua ile kafila ya Abu Sufyan. Abu Sufyan kafika Quraish, kahamaki kama nini, akafanya meeting ya haraka, akaanza kuambia vipi sasa Almadina na Muhammad hatari kwa Quraish, kwa sababu biashara yetu inapita pale, na sasa wao wanaanza kutuattack katika biashara zetu, wapi tutakula? Wakaanza kufikiria tufanye nini. Wakasema tutayarishe jeshi tuwaingilie katika Almadina Munawwara, twende yani ndani ya Almadina Munawwara tupigane nao. Na kweli Abu Sufyan akaanza kuita kwa vita, akaanza kutayarisha na kukusana pesa, kwa sababu unajua vita inahitajia pesa nyingi na watu. Wakaanza watu wa Makka kutoa pesa, na watu wakaanza kusema kila mtu mimi nitaingia katika vita. Abu Sufyan haja Tosheka basi ndani ya Makka, lakini akaenda mpaka nje ya Makka, akaenda katika kabila inaitwa Ghatafan. Kumbukeni hili jina kabila Ghatafan, maanake tutaijia. Na hii kabila ilikuwa ina nguvu na ina hatari sana, na alikuwa wanawachukia Waislamu na wanachukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Madina Munawwara. Akawaomba msaada, wakawatoa mashabab kupigana na Abu Sufyan. Ikawa jeshi ya Makka, jeshi ya makafiri iko 3,000 watu wako tayari watapigana. Jeshi kubwa sana. Mkikumbuka katika Badr, Makka ilikuwa jeshi yake 1,000. Alan jeshi ilikuwa 3,000. Abu Sufyan kafanya kazi na ikaanza jeshi kutoka Makka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huku kapeleka majasus na wajue habari, ikamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Makka inatayarisha jeshi inakuja Almadina kupigana. Rasul sallallahu alaihi wasallam akafanya meeting na wakakutana na masahaba, akaanza kuwauliza vipi sisi tutoke, yani tusikae Almadina Munawwara tupigane nao nje ya Almadina, au tuongojee ndani ya Almadina ndo tupigane nao? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatamani awe ndani ya Almadina, wao waingie Almadina wapigane nao. Lakini subhanallah, masahaba wakaanza wana hamas, na katika watu wale wana hamas Sayyidina Hamza radhiyallahu anhu akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, tukikaa ndani ya Almadina Munawwara na hatujatoka watatufikiria sisi hatujui kupigana vita, tunaogopa, bora tutoke nje ya Almadina tupigane nao. Na pia akaamka mmoja katika masahaba anaitwa Anas ibn Nadr radhiyallahu anhu, na yeye alikuwa hajaenda katika Badr kupigana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa roho inamuuma sana, kwa nini hii vita vya mwanzo yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapigana na Quraysh na yeye hayuko? Akasema, wallahi ikitokea kuna vita vingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atapigana na Quraysh, Allah subhanahu wa ta'ala ataona mimi nitafanya nini kwa shajaa na vipi nitasimama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, wale watu walikuwa wanimpa shauri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watoke nje ya Madina wapigane, wengi kushinda wale watu walikuwa wanataka wapigane ndani ya Madina Munawwara. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wasiwasi sana, na alikuwa hataki kutoka nje ya Madina kupigana. Alikuwa anataka wangoje Quraysh ndani ya Madina apigane nao. Hata akawaambia, lakini mimi naota ndoto, ile ndoto inanitia wasiwasi. Wakamwambia nini ndoto? Akasema mimi naota kama ng'ombe anachinjwa, na nikaota katika sefi yangu upanga wake inikuwa inipindika katika ule upanga. Na pia kaota dira ile, unajua mtu akiwa katika anapigana vita alikuwa anashika kitu inamkinga, inaitwa dira. Naota kama anaingia ndani ya dira. Sahaba wakamwambia hivi, unaifasir nini? Akasema ile ng'ombe kachinjwa, yani watu wengi katika sahaba watakufa, na ile upanga wangu unipindika, yani yuko mtu katika familia yangu atakufa, na naingia katika dira, yani nitaingia katika Almadina Munawwara, الدرع الحصين, yani nitaingia ndani ya Madina Munawwara. Na mimi naona bora tupigane ndani ya Madina. Sahaba wakasema la ya Rasulullah, watatucheka, watatusema sisi tunaogopa, bora tutoke. Wakaanza kuzungumza na Mtume, wanamhamis mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia basi yalla tutokeni. Akaenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake, akavaa nguo ya vita, khalas, kavaa nguo za harb, anaanza kujitayarisha kuvita. Masahaba wako nje, wakaanza kusema, wanasema labda tunimlazimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atoke, labda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hataki kutoka, na ile ndoto kaiona labda sio ndoto nzuri, bora tubaki ndani ya kama yeye mwenyewe alivyosema, tubaki ndani ya Madina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoka, alikuwa kashavaa nguo za vita ya kupigana, khalas yuko tayari. Akamwambia vipi? Akamwambia Rasulullah, labda tunikulazimisha, labda nini, basi tubaki ndani ya Madina. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema la yanbaghi li nabii, haifai kwa nabii kashavaa nguo za vita avue zile nguo, abaki, hamna, khalas, nikishavaa nguo za vita lazima nitoke. Angalieni vipi. Na Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ahkum baina yake na baina adui wake. Na katika wale watu walikataa kutoka alikuwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Mnamkumbuka yule munafiq. Yeye pia alikuwa akasema, ya Rasulullah, sisi watu wa Madina Munawwara hamna mtu kapigana sie ndani ya Madina, yani kaja ndani ya Madina na tukapigana naye lazima tutashinda. Lakini sisi tukitoka nje ya Madina hatushindi katika vita. Kwa hiyo mimi naona bora tubaki ndani ya Madina. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema basi nishachukua qarar, tutatoka nje ya Madina. Subhanallah, Quraish khalas na jeshi yake iko karibu ya Madina Munawwara, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashaanza kashajitayarisha, wanatoka. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanatayarisha jeshi huku Quraish washafika karibu ya Madina Munawwara, lakini wako nje ya Madina katika pahali karibu ya Jabal Uhud. Wa Rasul sallallahu alaihi wasallam akafikiria akasema, bora yeye achague pahali ya ile vita vitakuwa, kwa sababu ukichagua wewe pahali ya vita itakuwa wapi? Itakuwa bora. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza akasema, nani atanijulisha njia niwe niwache Madina nyuma yangu, Madina Munawwara, na wawe adui mbele yangu, na iwe nyuma yangu jabali ya Uhud. Mmoja min sahaba akamwambia, ya Rasulullah, mimi najua njia, lakini hii njia lazima tupite katika bustani nyingi na si jeshi. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema bora tupiteni hivyo hivyo, mafi mushkila, yani katika mabustani na mazari. Na wao wanapita wakafika katika mazraa ya bustani ya mmoja munafiq anaitwa Rubai ibn al-Qaidhi. Huyu alikuwa haoni na munafiq pia. Alivyoona jeshi nataka kupita katika bustani yake, akaanza akasema, hampiti, mtaharibu bustani yangu. Akaanza kukataa. Wakamwambia lazima tupite sisi jeshi na kuna vita vitatokea. Akaanza kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anatukana masahaba. Sahaba wakahamaki, wakataka kumpiga. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema mwacheni huyu, a'mal basar, ye haoni kwa macho na pia a'mal basira. Na katika riwaya nyingine akasema haoni kwa macho, Allah subhanahu wa ta'ala akawacha moyo wake haoni na macho yake haoni. Piteni. Wakapita. Na yeye anatukana na hamaki. Angalieni vipi nifaq, yani vipi wewe mtu Muislamu utamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba. Almuhim, wakafika Waislamu katika makafiri, ila wanashangaa, manake Waislamu wanifika nyuma yao, ikawa jabal ya Uhud nyuma ya Waislamu. Ikabidi wale wakafiri wazunguke kwa sababu wawe Waislamu mbele yao. Na inshallah nitaleta map ya kharita itaonyesha vipi. Fa Rasul sallallahu alaihi wasallam yeye kachagua ardhi ya almaraka, ilikuwa kulia yake jabal ya Uhud, nyuma yake jabal ya Uhud, inibaki kushoto. Kushoto ilikuwa kuna jabali dogo, sasa hivi inaitwa Jabal Rumat, mpaka leo iko hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa na wasiwasi na ile pahali, manake iko wazi. Fa akaanza kuratib aljesh, na yeye anatengeneza jeshi na anaipanga. Ikatokea Abdullah ibn Ubay ibn Salul, yule munafiq, kataka kuvunja jeshi. Akawaambia aslan haitatokea vita, na mimi nishakwambia ni kabla, bora tupigane ndani ya Madina, mi narudi. Nani anarudi na mie? Wakarudi watu 300, beni yao wanafiq na beni yao pia subhanallah Waislamu, hata Waislamu wale sawasawa wanirudi, yani watu 300 katika jeshi 1000, wengi 30% ya jeshi wanarudi. Subhanallah. Na akasema mimi na katika wale watu Waislamu, yani Waislamu haq, kabila ya Banu Salama na kabila ya Banu al-Harith walikuwa wanarudi. Sayyidina Abdullah ibn Haram alivyoona hivi, babake Jabir ibn Abdullah akaanza kwenda nyuma yao Banu Salama na Banu Harith, akaanza kuambia, vipi mnaotoka katika jeshi, vipi mnamwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apigane peke yake? Hamuogopi nyinyi? Vipi nyinyi mtakuwa katika nyumba zenu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa anapigana? Akaanza kuzungumza nao mpaka wakarudi. Subhanallah. Sayyidina Jabir ibn Abdullah anasema katika al-ayat, idh hamma taifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Surat Ali Imran aya 22. Aya Akasema nini? Akasema sijahisi vibaya kama Allah subhanahu wa ta'ala akasema kama sisi tutashindwa katika yani hatutashinda katika vita, lakini nafurahi kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akasema kama yeye anatupenda na yeye yuko na sisi. Almuhimu wakarudi watu katika hawa kabila. Ikawa jeshi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 700 na kidogo, lakini jeshi ya makafiri 3,000. Wakaanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaweka jeshi, anaitengeneza, na akawa na wasiwasi katika pahali ya kushoto, kwa sababu nikwambieni nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa jabali ya Uhud, na jabali ya Uhud nyuma yake ndio Madina Munawwara. Kulia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia jabali ya Uhud, inibaki kushoto kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweka watu 50 wanajua kupiga mishale, akawaambia, akawapa amri ngumu sana. Zile amri akawaambia, tukishinda katika vita msishuke katika pale penu, mkiona hatujashinda msishuke, mkituona tunabeba maghanaim, yani zile vitu makafiri wanaziwacha baada ya vita, msishuke mkabeba na sie, msishuke kabisa kwa vyovyote ila kwa amri yetu. Nyinyi ndio watu 50 hawa, ndo nyinyi mtakuwa mtatulinda ubavu wetu, yani nyuma yetu, kwa wanawalinda Waislamu. Muhimu zile amri zikatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama hamna kabisa kushuka kwa vyovyote. Kawaambia wale watu 50 wanajua kupiga mishale. Subhanallah, Quraish walishtuka taban kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaja kwa nyuma yao, na vipi kafika kwa nyuma yao. Ikabidi jeshi ya Quraish igeuke iwe imface, yani iwe imface jeshi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Na hii katika yani mambo ya jeshi wanasema ukiwa wewe unachagua pahali una chance kubwa sana ushinde katika vita. Rasul sallallahu alaihi wasallam kaanza kuitengeneza jeshi, akampa raya, bendera, akaishika Sayyidina Mus'ab ibn Umair radhiallahu anhu, akaanza kuambia Waislamu thawabu za jihad katika sabilillah na kuzungumza nao. Insha Allah wiki inakuja tutaona itatokea nini katika ghazwati Uhud al-Kubra, nani atashinda, itatokea ahdath nyingi sana. Subhanallah, tutajua katika wiki inakuja insha Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi kama tuhibbu an yusalla alayhi wa kama yanbaghi an yusalla alayhi wa kama amarta an yusalla alayhi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi salatan tunjina biha min jami' al-ahwali wal afat wa taqdi lana jami' al-hajat wa tutahhiruna biha min jami' as-sayyi'at wa tarfa'na biha ila a'la ad-darajat wa tahullu biha al-'uqad wa tanfariju biha al-kurab wa tuqda biha al-hawa'ij wa nanalu biha ar-ragha'ib wa husna al-khawatim. Sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.